Wallahi Sheikh Kishki alizungumza neno hapa akasema wananchi, binadamu, nani sote kwa jumla tuiombee nchi yetu dua. Kwa hiyo mimi hapa nina dakika 5, lakini dakika moja nitaitumia katika kuiombea dua nchi. Baadaye tutamaliza. Shida zako nazijua, Sheikh Kishki. Najua shida zako nazijua. Hebu tuitikie, kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania.
Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania.
Leo nasema na hao waliotukusudia, husuda roho na choyo nchi kututafutia, wakatafute makwao waiache Tanzania.
Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania.
Nchini kuna vilema njiani wanatembea, wazee na kina mama ugongo wanakwendea, wako wengine walima mwituni wategemea.
Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania.
Kuna wale wasona na bakora mgongo mkononi, kutwa tunakwana na majiwe ya njiani, musije kuleta laana na Mungu atawalani.
Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania.
Na wewe baba Katambi, waziri uliyepewa, najua huna kitambi, unajua kukimbia, baba analeta maombi, uilinde Tanzania.
Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania.
Mwambie Mama Samia tunamshukuru sana kwa alivyosimamia nchini, tumemuona, tumuombea jalia ampe nguvu zamana.
Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania.
Wezenu ndo kwanza leo hao ndoa hawajafaidi, nyie nchi mwaichafua, nguo zinanuka udi, hapa utatumbua umati wa Muhammadi.
Kila mtu ana kwao, sisi kwetu Tanzania.
Sisi kwetu Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kichwa changu chaniuma, nawaza na kuwazua, hii Alhikma ndoa imenipatia, lakini bado salama mimi sijajipatia. Huyu mke nile naye baba hataki kazi.
Hataki kazi kwa nini mke uliyemuoa? Elimu yako kichwani najua hujaelewa. Baba kwenye yetu dini, mke kazi kutulia, hataki kufanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Nilimuoa salama nayo ndoa ikapita, kina baba kina mama pasipo hata na vita, lakini bado nakwama kufanya kazi ni vita. Huyu mke nilo naye etie hataki kazi.
Mke ni kuchora piko, ndicho alichojaliwa, kutandika kitanda chako na udiko kufukizia, mengine ni kazi yako ya kupika na kufua, hizo si kazi za mke kwa mujibu wa sheria.
Yani niende kazini huko nikatembelee, kisha nirudi nyumbani na kazi nimfanyie. Yaingia akilini, hebu jamani ambie, huyu mke niloa hataki kufanya kazi.
Ndiyo maana wakachora kisha wakatia hina, maana katika sura kazi nyumbani hakuna. Usijitie kinara ukataka kugombana, mwache mke atulie, utafanya kazi bwana.
Wake wema maswahaba enzi zile zamani waliufuata wajiba kwa kazi zao nyumbani, tena pea ukuruba kupika mlo nyumbani. Hata wake wa kiswahaba kazi walijifanyia.
Kama wao walifanya siwezi kukubishia, ushahidi na uona hata kwa tumwa nabia, lakini walichofanya ni kama kusaidia, lakini si kazi yao mke kukosha sufuria.
Huo ni wao wajibu, wapike wapakue, na tena siyo sulubu, naomba unitambue. Hata nawe tu habibu, kazi ya wasaidie. Huyu mke nilo naye hakika hataki kazi.
Sikusaidia wao, wewe unakosea.
Kusaidia wao sisi kutusaidia, na ndiye waume zao tumo katika sheria, mengine si kazi zao, wacha kuwasingizia.
Ni kweli mimi nitoke hapa niende kazini, nirudi nyumbani mke amekaa kitandani, kisha eti hata mke baba uende jikoni. Ah, huyu mke nilo naye hakika hataki kazi.
Basi kama umechoka ukishatoka kazini, chukua mke katandika, wanataka lale chumbani. Kama tumbo halitoshughulika ukasema una jini, hizo si kazi za mke kupika kwenda jikoni.
Nimfanyie maombi basi atulie ndani, niende kwake Katambi, waziri wa mambo ya ndani, amfanyie maombi au yeye auni. Huyu mke nilo naye waziri hataki kupika.
Baba Waziri Katambi, nataka kukwambia, huyu ameleta ombi ila namkatalia, atakafanya vitimbi na hapa amekosea. Tulia, nitakwambia usijefanya vibaya. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ndivyo tulivyoambiwa. So waziri wa mambo ya nyumba zetu, sivyo ilivyotakiwa. Tufanye wajibu wetu, spika mwanizimia.
Basi jambo li salama, naomba liwe rahisi, naenda kwake Waziri Gwajima, yeye hilo na muhisi, yeye ataniauni mama, waziri yake nafasi. Naenda kwa Magwajima, mke nikamseme.
Nikuombe samahani tupate kumalizia. Gwajima yuko bungeni, utakwenda msumbua. Kuna juzu 30 pita aya moja moja, lakini si kazi zao wake kukaa jikoni.
Mashehe maustadhi mlo hapa ukumbini, ninaomba kumradhi mje mniauni, hivi kwa ya maudhi huyu mke ataka nini? Mke mimi niliye naye eti hataki kupika.
Kama nilosema mie kweli mazuri maneno, mashebu nipokee, muninyoshe mkono, au kama ni yeye semeni yupi wa mno, kama mwanifata mimi nyanyueni mikono. Kwenye kura nimepita, mke hakae jikoni. Na kuombeni nyote ambao mumo humu ndani munifatishie hili neno ambalo nitalisema, yani ni kibwagizo cha shairi. Alhamdulillah, ndoa zimekamilika. Bismillah.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Imefikia 80%. Tunarudia, alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Ndoa zimekamilika.
Ndoa 130 ambazo tumeziweka kwa uwezo wa Manani, hatima zimeshafika. Jamaa tumshukuruni Ilahi Mola Rabbuka.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Ni ndoa hazina ziki panapo majaliwa, chini ya Sheikh Ishki ndiye alosimamia, Rabbi akuvue ziki za hera na dunia.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Na mashehe mbalimbali wamekuja kuozesha tokea alfajiri hadi wamekamilisha, twamshukuru Kahari jambo kulipendezesha.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Ila katika ya ndoa baada ya kukamilika, na jambo la kutoa hadhara ninalitaka, maharusi nawaambia baadaye nitatamka.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Ndoa hizi ni nzuri njema hazina mfano, kazi jalia Kahari tuziungeni maneno. Maharusi tafadhali upunguzeni mkono,
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
maana lekuwa tatizo huko kwenu mitihani, na zina ikawa chanzo kumkufuru Manani. Tuache mazungumzo, tuna wake ubavuni.
Alhamdulillahi, ndoa zimekamilika.
Leo tumepewa wake tayari tunao ndani, Kila mtu ana wake kashaeka ubavuni, mengine abadilike mambo ya kimaskani.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Ila pamoja na hayo muwenyewe munadhima, munadhima ya kijio na kuamrisha mema, isiwe ndoa ya leo tena bwana ukatuna.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika. Muwe wengi ni mfano mzuri wa kuridhika, mujiepushe maneno yale yanayoudhika. Mume mwema ni mfano, sio yeye kukurika. Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Mupende mambo ya kheri, wake mukawafanyie, muwape mengi mazuri, wao pia wasiumie, muwatie sururi nyoyoni wafurahie. Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Ile
Walokuwa mashahidi wakaja kushuhudia, ndio hao mashahidi kwa Mungu wataokuwa, na Mtume Muhammadi, hii ni suna mwajua.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Twawashukuru mawali walokuja kuozesha, ila upande wa pili na nini kukamilisha. Sasa katika hili dua nazipandisha.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Rabbi zibariki ndoa za hawa waloana, Rabbi uzitoe doa uziepushe na lana, wakae na kuchumia na mwisho wapate wana.
Amin. Amin. Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Uwaepushe na dhiki za mchana na jioni, uwape na marafiki wakubwa wenye imani. Rabbi takabali hiki twakuomba ya manani.
Ndoa zao wazienzi, tena wafanye mazuri, wafurahie mapenzi waki. Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
Umeme wakatakata wataka tuharibia, hata beti sijapata nyingine sijazitoa. MC na kutafuta maiki zieke sawa.
Alhamdulillah, na ukweli umerudi sasa tunafurahia, na sisi hatuna budi jambo kuliendelea, ilahi wetu wadudi kwa hili amejalia.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika. Hongera kunipa mimi 10 naichukua, kisha kutoa na 10 gereza akagaiwa. Hapa hapa la ngumi umegawa sawa sawa.
Alhamdulillah. Shekhe Abdurrahmani, pongezi na kupatia, umeingia moyoni kwa ulichotugaia, tunamuomba Manani zizidi mia kwa mia. Alhamdulillah, imekamilika.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika. Tukimaliza shairi hapa tulipofikia, na jambo moja zuri kama nitaruhusiwa, nipo katika kiriri na jambo taongea.
Alhamdulillah, ndoa zimekamilika.
MC nani? Samahani MC, naomba nipelekee maiki pale mbele, wachague shairi wanalotaka, wachague wao shairi lolote wanalotaka wao.
Yoyote ambaye nitamchagua
Za mbele yote hiyo, chagua yote, chagua yoyote.
kweli. Imamu ndio rafiki yangu, nampendelea. Shairi lolote lihusulo chochote.
Shairi lolote lihusuo chochote, kwa sababu shairi la ndoa limeshapita
Naam.
na shairi la ndoa pamoja na nasaha,
Naam.
mimi napendelea shairi litakalofuata liwahusu mabibi harusi.
Hao mabibi harusi watu sikilize sisi, Ziwaingie kwa nafsi na saha hizi za kheri,
Ili wakusikilize lazima ujibembeleze, kwa mke ujipweteze, uwe bwana kweli kweli.
ili wakufurahie vyema uwakaribie, mwana kwako atulie, atulie fuadini.
Ila mabibi harusi hichi ni kisa halisi ambacho twasema sisi. Nisikizeni vizuri mashoga wa mitaani, munavowatia ndani mtangia hasarani, ndoa zisifike mbali.
Kuendekeza mashoga mambo mtayakoroga, mtamwaga pia mboga nyie, mume amwage ugali.
Ni lazima mubakie mume mumpeje na dua mumuombe anavyokwenda safari.
Kwa kuwa mnatazama jambo jema na salama, mume mfanyie mema, nafsini atulie.
Hebu simama na ngoja, kuna mtu anakuja, kama si 1000 huenda 2000.
Moja naona ameigawa, amefanya sawa sawa, jambo hilo ni murua na tena ni jambo zuri.
Mimi amenipa tano na wewe kakupa tano, yasijezuka maneno tasema kwa Sheikh Kishki.
Maneno amefanya kwa yakini, amefanya jambo hini, naingiza mfukoni nami mfukoni itulie.
Nimeipata nafasi buku ya bwana harusi, Ngereza hii na hisi haitakiwi kugawa.
Basi aje na mwingine, aje na mwingine mfano, ili huyu asinene, nafsi yangu itulie.
Naona anaondoka na shehe huku ashuka, wewe kushoto peleka, mie nafata kulia, lakini ngoja adhima kwanza ni kuitizama kama yako kubwa sana, kihakika sikubali.
Nami sijakuruhusu kwa kuwa haikuhusu, nigawe pasu kwa pasu, aku jambo hilo sikubali.
Sasa Shehe Mubajali, na kuomba tafadhali usende pande ya pili, atanizidi mezani.
Mashallah, maharusi hawa wema wanafanya jambo jema, ndoa ziwe ni salama kwenu, Ilahi
Takbir!
Sasa tulia rafiki, iwaje Sheikh Kishki ndiyo mwamba na kisiki cha watu waso akili, ndiye mwamba wa miambani, leo kapiga miwani kama atoka Omani.
awabariki. Iki
Kwanza napokea mimi shehe, halafu nipe mie nikampe, nimpe mimi kweupe, sitoiba asilani.
tuone Shekheni na kuombea akubariki jalia, kila kwanza ko hatua njema, nami ninakuombea.
Anayekuja rais wa taasisi yetu sisi atakulipa kudusi, neema na kila kheri, na muomba taufiki akuepushe na dhiki, akupe na marafiki walioshiba na dini.
Mashallah, mashallah, amin, amin. Iki wema,
Alokuja kwa niaba mufti mshaishiba, baba kumi ya kubeba, hatugawani wawili.
mashallah, barakallah. Mimi ninampa dua tena kwa zake hatua, Mungu aweze mnyanyua yeye, Ilahi wetu manani.
Maashaallah, alhamdulillah. Sasa namalizia kwa hatua ya kwanza kwa shairi maalumu linahusiana na taasisi yetu.
Mashallah.
Nimekubalika? Niendelee Shekhe, niendelee?
Naam. Sadakta.
Endelea.
Hebu wataka utenzi, wataka shairi, wataka nini?
Tuwape utenzi.
Kwanza kabla ya hapo, mabwana harusi, wazee wangu kidogo, samahanini, naomba radhi kidogo.
Kuna bwana mmoja alikuwa na joho kubwa, akaenda harusini ndo anavaa hilo joho, na kwa ukubwa wa joho akifika lazima awekwe mbele, na huambiwa mzee tia dua, asema mashallah, nyie endeleeni tu. Kila siku akaenda kwenye shughuli maulidi, joho kubwa, tia dua, endeleeni. Siku hiyo bwana akapata vijana wameshiba maziwa mama yao, akamtupia maiki, shehe, maiki hiyo, shehe tupe dua. Mzee akaona mtume leo hii aibu.
Mbona makubwa haya?
Moja alifanyaje? Alianza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huyu bwana kumbe ana elimu. Bismillahir rahmanir rahim. Mashallah, mashallah. Alif B T. Kwa hiyo basi hayo majoho hayo mkayafanyie kazi, msije mkaa kama hiyo alif B T.
Takbir.
Sasa nikupongezeni na mikono nikupeni kwa uwezo wa Manani mambo mlotufanyia. Al-Hikma Foundation sijaona duniani, sisemi mbele yenu nyinyi, nasema kwa kushuhudia. Na kweli hili tuseme, wa kike na wa kiume, hata enzi ya mtume haijapata tokea ndoa 130 kuzifanya uwanjani. Nasema asanteni, big up 100 kwa 100.
Jambo hili kubwa sana, wamekusanya mabwana, wavulana, wasichana, ndoani wameingia.
Tena mumefanya kazi ya kumfuata Mwenyezi, mumepusha uzinzi na watoto wa zina.
Wengi mmewaokoa mkalifuta na doa, leo hii kwenye ndoa furani wafurahia.
Sijui niseme nini, lakini asanteni, ninatoa shukurani viongozi wetu hawa.
Mkono kuupokea, mkono wa tahania, ilahi ashuhudia mazuri mliofanya.
Musije mukanicheka, majina nimeandika kichwani, siku yaweka nikaja nikakosea.
Basi anza kusoma tena, soma kwa vyema, na situfurahi hima, furaha tufurahie.
Sharifu Abdul Kadiri, kiumbe mwema na heri, ndo mja wa kahari, rais wetu sikia.
Mashaallah, mashaallah,
Sura na wajihi wako, uraisi cheo chako baba ni saizi yako, wala ukupokelewa. Lakini pia niseme una suna ya mtume, ndevu zako za kiume, ndevu zako zavutia.
mashaallah, tabarakallah,
Mkurugenzi Nurdini Muhammadi Kishki Kwani, naye pia mpongezeni na makofi kumpigia.
mashaallah, tabarakallah,
Baba ukionekana kwa kimo mdogo sana, kwa kari hodari sana, 100%.
tabarakallah,
Ingelikuwa zamani enzi ya kupigania dini, engekuweka pembeni Muhammadi Nabia, engekupa akakubeba akakupa usahaba kwa kazi yako kubwa ambayo unatutendea.
mashaallah.
Sasa wengine na wao nitaje baadhi yao, ila kabla ya wao tunataka kutuambia Mufti wa Tanzania kwa anayotufanyia, pongezi twamtolea 100%. Naomba pongezi zifike kwa mwakilishi wake, fika mkono mshike na kwenda kumwambia tunamshukuru sana, maana tunamuona jitihada kubwa sana ambazo anachukua.
Anaunganisha watu pia kwa nyoyo za watu, kaepusha utukutu, mambo tunafurahia.
Kwa niaba yuko huko aitwa Shehe Ngeruko, japo umekaa kitako mkono ngetupungia. Na pia Shehe Kundecha, siwezi kukuacha maana hapa kumekucha, asilimia pokea. Rafiki yangu wa pembeni tulokuja sote garini, shehe wangu Kahtani, karibu nakwambia.
Watani, mashaallah.
Lakini bwana Urari, bila shaka nafikiri salamu zangu za heri nawe zitakufikia. Lakini Sheikh Kishki pia shukurani ninatoa, tangu nilivyopokelewa sikupata pauzia. Wamenipokea vizuri bandarini kwenye gari, natoka Zanzibari kama nangia Ulaya. Mapokezi kama haya sijawahi kushuhudia. Hongera nawaambia yote mlionipokea.
Wallahi tumefurahi tangu juzi asubuhi, tena asubuhi sabahi sisi tulipotokea.
Baada hayo nanena, narudia kwa kusema Al-Hikma Foundation njema katika hii dunia.
Mashaallah.
Baba tukihangaika, MC anakaa na kuinuka, ataka zake spika asije kutuondoa. Hebu tumpe spika zake halafu tuondoke, asijerusha mateka wengine tukuzoea. MC kashafika, apendeza kwa miwani.
Lakini naificha kampe yako ya 10 yangu ya kwenda nyumbani, maana niko safarini.
Shukran, barakallahu fik.
Asante.
Takbir, takbir! Shukran sana. Mahiri walenga hao wameweza kutoa, sijui kama ni utenzi ni mashairi, lakini tumeburudika.
Takbir, takbir! Hao ni wataalamu wa utunzi wa hapo kwa papo kwa papo. Nikiinua kalamu au mawani yangu nikamwambia itungwe shairi, itatungwa hapo hapo. Na kwa kweli tumefarijika, tumefurahi, na kwa kweli jukwaa hili tutakuiteni tena, hamwezi kuwa mmemaliza, hamwezi kuwa mmemaliza. Jukwaa hili ni lenu bila shaka.